Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Geita limebaini na kumchukulia hatua za kisheria mteja wake ambaye anafahamika kwa jina moja Bwana Joseph, mkazi wa Nkome, wilaya ya Geita, mkoani Geita, kwa kosa la kukiuka masharti na matumizi ya umeme kinyume cha sheria kwa kuchepusha umeme nje ya mita na kufanya matumizi katika kiwanda chake kidogo cha kutengeneza barafu.
Sawa.
Na hii njia namba 3.
Sawa.
Unaona njia namba 3. Hii ya kuingia imekuja kuungwa pamoja na hii waya inayotoka kwenda kwa mteja. Si ilikuwa inatakiwa ingie hapa.
Sawa.
Kwa hiyo kaikata hapa, kaiweka upande wa kwenda kwa mteja.
Sawa.
Umeona haka kipande hiki kinaonekana kinachoning'inia, hiki ndio hii itakiwa iwe input, baada yake imekuja kuungwa kwenye output hapa.
Kwa kipande kinachoning'inia. Output. Sawa.
Kwa hiyo maana yake njia hii, njia namba 1 na namba 2 zimeungwa pamoja, yani input na output, ili ziende kwa mteja.
Sawa.
Kwa maana yake huku mita umeona pili kwa imetuandikia neno call TANESCO. Kwanza pale mita imeishiwa unit.
Sawa.
Maana yake unaona ilikuwa inatuambia call TANESCO.
Sawa. Manake hilo neno kwa TANESCO manake nini?
Kwa maana yake tayari call TANESCO maana yake mita za luku kwanza ina uwezo wa kutambua kwamba kama kuna shida, maana yake mita yenyewe inakupa alert kwamba bwana siko vizuri.
Inakuwa
Na ukiangalia maana yake kama ni taa za alarm zinakuwa zimewaka kwamba kuonesha kwamba kuna Kuna shida, maana yake kuna tampering.
Kuna shida. Sawa.
Kwa alichofanya hapo mteja maana yake alibypass mita, yani ndio sema kuchepusha. Maana yake unauchepusha badala ya kwamba umeme upitie kwenye njia hii unafanya ndivyo sivyo.
Sawa.
Maana yake hiyo mita ilikuwa haisomi kwenye njia mbili, kwa njia namba 1 namba 2.
Hayo ameyabainisha Eleutherius Katemana, afisa usalama TANESCO mkoa wa Geita, wakati wa ziara yake ya kutembelea na kukagua mita katika eneo la Nkome na kubaini kuwa mteja huyo amefanya hivyo kwa kujiunganishia huduma ya umeme kwa lengo la kuepuka matumizi ya gharama.
Leo tuko hapa Nkome ambapo tuna mteja wetu anaitwa Bwana Joseph ambaye kimsingi leo tumemkuta amekiuka masharti na matumizi ya umeme kadri ya sheria yetu ya umeme inavyozungumza. Ndugu yetu huyu tumemkuta akitumia umeme nje ya utaratibu, kwa maana kwamba amejaribu kufanya kitendo cha uchepushaji wa umeme, kupitisha nje ya mfumo wa mita na kwenda kwenye matumizi, na kitendo hicho ni kinyume na taratibu na sheria zetu za umeme. Lakini tatizo lingine ambalo tumeliona hapa ni watu kuingia kwenye mifumo ya TANESCO na kufanya kazi bila kupitia TANESCO, kwa maana kwamba vitendo vilivyofanyika hapa vingeweza kuja kuleta hasara kubwa kwenye mifumo yetu, kwa sababu tukiangalia nature ya kazi ilivyokuwa imefanyika hapa haijazingatia viwango. Kwa mfano mita hii ambayo imehujumiwa hapa, tumekuta phase zake zimechanganywa, phase number 1 na phase number 3, kitu ambacho ni makosa, kwa sababu mfumo wa mita yenyewe inatakiwa kila phase ijitegemee, ihesabu vizuri, imkadirie mteja matumizi yake, na mwisho wa siku TANESCO iweze kurealize mapato yake. Kitu hicho kimevurugwa na kilikuwa hakifanyiki kama inavyotakiwa.
Katema amesema kufanya hivyo ni kosa kisheria kwa kuhujumu uchumi wa shirika na serikali kwa kukosa mapato yake kwa ajili ya uendeshaji.
Kimsingi kabisa huu ni ukiukwaji wa sheria ambao pia ukiukwaji huo unapelekea serikali kukosa mapato yake halali ambayo ingeyapata endapo mteja huyu angekwenda sawasawa na maelekezo na matumizi sahihi ya umeme, kwamba anatumia umeme uliopimwa na unalipwa kiasi ambacho kimetumika. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, tukio lililofanyika hapa ni hujuma ambayo ina madhara makubwa kwenye mapato ya shirika lakini na serikali kwa ujumla.
Akibainisha hadi sasa ni hatua zipi hizo ambazo zimechukuliwa na zitachukuliwa kwa mhusika ambaye mteja Bwana Joseph kwa kufanya kosa hilo. Msimamizi wa kitengo cha ukaguzi wa mita TANESCO mkoa wa Geita, Juma Mabuto Charles, amesema kuwa hatua zitachukuliwa ni pamoja na kushtakiwa, kusitishiwa huduma ya umeme pamoja na kulipia gharama zote ambazo alitumia wakati wa kuchepusha.
Kwa hivyo mteja tumemsitishia huduma na atachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo pamoja na kushtakiwa kwa makosa aliyoyafanya, lakini pia atahitajika kulipia gharama zote za umeme ambao ameutumia.
Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Kusekwa James na hii ni Geita TV.